Ukweli juu ya ujauzito, ndoa, kuvalishwa pete na vitu vingine kuhusiana na mrembo mtangazaji kutokea Wasafi TV Bishosti wa kuitwa Aaliyah imekuwa ni changamoto kiukweli. Ukweli bana unakuwa unawachanganya watu wengi sana. And of course pia leo tuko na hili kwa sababu yeye mwenyewe pia kaamua kuliweka wazi. Utafahamu machache leo kutoka kwenye maisha yake, kwa sababu jana ni siku ambayo pia aliweza kushare picha moja hivi na video clip akiwa nyumbani kwake pale, lakini akiwa kwenye lile lile vazi ambalo lilikuwa linaendelea kuleta wasiwasi miongoni mwa watu kwenye michoro ya ina mikononi mwake. Lakini kubwa zaidi pia ameonyesha pete ambayo amevalishwa kwenye kidole cha ndoa, yani kidole ambacho kinaonyesha kwamba huyu ni mke wa mtu. Diamond Platnumz anatajwa kuhusika kwenye hili kwa asilimia takriban 90. Sema sio kesi, utafahamu mengi tu. Mimi naitwa Samba, hapa naitwa Hot Chamber. Ikumbukwe mwaka jana story ambayo ilikuwa ina make headline ni juu ya ujauzito aliyokuwa nao Aaliyah ambao ulitajwa kutoka, na sababu pia baadhi tuliambiwa ni kwa sababu ya kutokuwa na maelewano kati ya bidada wa kuitwa Aaliyah na Diamond Platnumz. So ilipelekea pia hiyo mimba kuharibika, mambo ya miscarriage na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini pia tulijuzwa pia kwamba penzi la Diamond Platnumz na mrembo Aaliyah lilitetereka kwa sababu ya Zuchu kuingilia mahusiano yao. Kwa sababu moja tu, Aaliyah alimaindi sana kutokana na Zuchu kuwa rafiki yake wa karibu muda mrefu, na baadaye Diamond Platnumz akaamua kujiingiza naye kwenye mahusiano, na bado hiyo time alikuwa anaendelea pia kudeti na kutoka na mrembo Aaliyah. So ukitazama sasa hivi kupitia Instagram account ya bidada Aaliyah kutokea Wasafi pale TV, amedelete ile, alikuwa kuna sehemu ameandika, alikuwa kwenye bio yake kuna sehemu inasomeka kama mtangazaji kutokea Wasafi pale FM. Anyway, nilikuwa najaribu kidogo kukurudisha nyuma kidogo, at least basi ukumbuke vitu vichache hivi bana. Sasa hivi kinachoendelea kwenye maisha ya mrembo Aaliyah, kwanza hafanyi kazi kwenye shirika lolote la utangazaji kutokea hapa Tanzania. Amekul tu. Sababu ambazo tunaambiwa zimepelekea pia yeye kuchill ni kwa sababu yeye na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano, kwa maana ya kwamba labda unajiuliza maisha yake, kodi ya nyumba yake na vitu vingine, nani ambaye anakuwa na pay bill? Ni Simba Platnumz, tunaambiwa hivyo. Jamaa amekuwa akisababisha pia kila kitu kiende poa kwa Bishosti Aaliyah, ndio maana sasa hivi hafanyi kazi yoyote, lakini maisha yake yanaenda poa tu. Unaona akidrive gari nzuri, akiishi kwenye nyumba kali. Lakini pia sasa hivi picha ambazo anashare na sisi tangu ile siku ambayo aliposti kupitia Instagram account yake na akatujuza pia kwamba anyway, sio kesi bana. Jana ni siku ambayo Aaliyah ameposti video moja nzuri ambayo ikiwa na picha zake baadhi, lakini kuna jambo jingine pia kati ya Aaliyah pamoja na Juma Lokole ambalo linaendelea pia, limekuwa ni swali kwa watu wengi kwa sababu Juma Lokole na Aaliyah walikuwa hawako poa kutokana na Juma Lokole kuwa upande wa Zuchu. Juzi hapa tuliona baada ya Zuchu na Diamond Platnumz kuonekana wapo karibu na nini, so Juma alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana penzi la Simba na Bishosti wa kuitwa Zuchu, na akawa kama amemwacha hivi Aaliyah pembeni. Na unafahamu pia Juma na Aaliyah wamekuwa wanafanya kazi kituo kimoja cha Wasafi, lakini baadaye bana Juma akaonekana kutokuwa sawa na Bishosti wa kuitwa Aaliyah. Lakini sasa hivi tangu naambiwa Aaliyah na Platnumz wamemaliza tofauti zao, kuna vitu vingi vinaendelea. Aaliyah ameposti pia picha ya Juma Lokole kupitia Instagram yake akimtakia happy birthday, na pale chini ameandika pia kwamba huna baya Juma, na kutakia kila la heri kwenye siku yako ya kuzaliwa. Watu hawakutegemea kama Aaliyah angemposti Juma Lokole, lakini Juma sasa hivi na Aaliyah wako poa na kila kitu kinaenda fresh kwa upande wao. Na hii ni since tumeambiwa kwamba Platnumz na Aaliyah tayari wameoana kisirisiri. Yaani Aaliyah sasa hivi bado naambiwa ni mke wa sirisiri hivi wa Diamond Platnumz, unafahamu zile mambo. Kwa hivyo bana Aaliyah amekubali tu kwamba mimi sijali. Unakumbuka pia Diamond Platnumz juzi alitujuza kwamba huu mwaka anahitaji kumleta mdogo wake Tiffah.
Ni miezi kadhaa hivi ambayo Diamond Platnumz aliahidi kwamba anatarajia mtoto mwaka huu hapa kumletea mdogo wake Tiffah Dangote, na huenda watu wengi kwa sababu walitegemea ile mimba ambayo Diamond Platnumz alisema anatarajia mtoto mwingine mwaka huu, watu wengi wakamtarget Zuchu, na tukaanza pia kuangalia baadhi ya picha za Zuchu ambazo alikuwa akiposti amevaa manguo makubwa na nini. Sasa wengi tumeanza kuhisi huenda lile fumbo lilikuwa ni kwa ajili ya Aaliyah, kwa sababu Aaliyah jana ameposti picha zinazomuonyesha akiwa amevalia nguo ya dera, lakini anaonekana ni mjamzito of course, lakini pili ana pete ya ndoa kidoleni kwake, na before ya hii siku ambapo Aaliyah alitujuza kwamba, ambaye tuonyeshe hii pete, alitujuza kwamba yeye ni mke wa Abdul, na alizungumza mwenyewe kupitia Instagram account yake ambapo ilileta kidogo mtafaruku au vipi. Kwa hivyo hivi ndivyo mambo yanavyokwenda bana. Dunia ni ndogo, mtu mmoja.